Baada ya wao kutoka bungeni na kuanza kusema wanajifanyia self isolation, wanachojaribu kufanya ni siasa chafu ya kujaribu kuichonganisha nchi na jumuiya za kimataifa kwamba rais wa Tanzania hataki ku lockdown na wananchi wake wanataka lockdown, kitu ambacho si kweli. Ndio unaona vyombo vya habari vya kimataifa wakaanza kuandika kwamba Tanzania hawataki lockdown, wakaacha kuandika habari za watu zaidi ya 100,000 wanaokufa Marekani na Uingereza taifa kwa wakati huu, na kuanza kuaminisha jumuiya za kimataifa kwamba sisi Tanzania sio sehemu salama na kwamba Tanzania haitaki lockdown corona, badala ya kufunga nchi, kwa sababu madhara ya kufunga nchi wananchi wetu wanajua kwamba ni makubwa kuliko madhara ya corona yenyewe. Wananchi wetu wanafahamu kwamba sisi wao wanajitafutia mlo wa siku moja, mlo wa kesho, na wanajitafutia kwa kufanya kazi. Kuwafungia ndani inaweza kuwa na ajenda hapa. Ndugu yangu Korumba, ajenda sio corona na ajenda wala sio ku lockdown. Kama ni ku lockdown, Mbowe angeanza kufunga gazeti la ambalo linafanya kazi ili wafanyakazi wake wanaofanya kazi mle wawe salama. Mbowe angeanza kufunga hoteli zake zilizoko mpakani mwa Kilimanjaro pale na Machame ili Watanzania wanaofanya kazi kwenye hoteli zake pale wawe salama. Mbowe angeenda kijijini kwao pale Machame, ni sehemu ambayo pengine ni salama zaidi kuliko Dar es Salaam na maeneo mengine, akaenda kukaa na wananchi wake akajifungia. Tatizo sio ku lockdown. Tatizo wanafanya jambo ambalo wanadhani litakigharimu Chama cha Mapinduzi, lakini ni wakumbushe wa Tanzania. Mbowe amekuwa na utamaduni wa kukigharimu chama chake kila baada ya miaka mitano. Mwaka 2015 alishawishi baadhi ya viongozi wake wakapokea wanachama mamluki wengi kutoka CCM, wakawapa nafasi mbalimbali za uongozi hadi Dr. Slaa akaondoka kwenye chama, jambo ambalo leo wanalikumbuka na wanajua ukweli kwamba wanalijutia na limewagharimu. Kwa mara nyingine tena, baada ya miaka mitano wamefanya jambo ambalo halitawaacha salama. Hili linaenda kuwamaliza, kwa sababu wananchi wamejua kwamba anayetaka wao wafungiwe ndani ni Mheshimiwa Mbowe. Wananchi wamejua kwamba wanaotaka wafungiwe ndani wafe na njaa ni chama cha Chadema. Sasa mtego huu usisahau, walikuwa wamemtegea Mheshimiwa Rais Magufuli akautegua. Kwa mtego walioutega wenyewe kwa Mheshimiwa Rais umewanasa, kwa sababu baada ya wao tu kutoka nje wamekuja bungeni, wamepokea fedha, wameweka mfukoni, wakatoka nje ili kuaminisha jumuiya za kimataifa, asasi za kiserikali kwamba hali ni mbaya, hali sio salama, lakini hakuna leo waunga mkono. Wananchi wamejua kumbe hawa wanatengeneza hofu na taharuki ili rais awafungie ndani. Wananchi wamejua hilo, na umeona hata baadhi ya wabunge wenzake kutoka Chadema wamelikataa. Huo tayari ni mpasuko. Wako ndani ya bunge wanaendelea na taratibu za bunge kwa sababu wamejua hichi tunachokitengeneza hakitatuacha salama. Na mimi ni watahadharishe, japo wameshalikoroga mtego huu ambao walikuwa wanautegea chama cha CCM, mtego huu ambao walikuwa wanamtegea Mheshimiwa Rais hauwezi kumnasa. Ameutegua kwa sababu ni mzalendo, ameutegua kwa sababu dhamira yake ni sahihi kabisa na ni dhamira njema ya kuwatumikia Watanzania. Mimi nilidhani huu ni wakati ambao wabunge waliojipambanua kwamba wao ni wawakilishi wema wa wananchi, kwanza wabebe sauti ya wananchi, wajiulize kwamba je, wananchi ambao wamewatuma kuwakilisha wamewaambia kwamba wa lockdown au hawajawaambia wa lockdown? Ni kitu gani ambao wananchi wanakitaka? Lakini cha pili, nilitegemea muda huu wabunge wangesema tunaomba mishahara yetu ya miezi miwili mitatu iende kwenye majimbo yao kusaidia wananchi wenye shida na njaa, kusaidia wakati huu wa kupambana na corona. Haya ndiyo mambo ambayo tungetamani kuona kwa wabunge wote wakitokea upande wa CCM na wakitokea upande wa upinzani, tushikamane wote pamoja kama taifa kukabili adui huyu ambaye ametukabili. Kwa hofu, tunatengeneza hofu ambaye itawaua Watanzania kuliko hata corona yenyewe. Leo tumefika mahali tunaona hand sanitizer, kitakasa mikono, kimetukuzwa zaidi kuliko Mtume Muhammad. Leo tumefika mahali tunaona barakoa tu imepata na utukufu kuliko Roho Mtakatifu. Hii ni hatari sana kama taifa. Tunapaswa kujua kwamba kuna tiba ya kiroho. Tunahitaji kuwapa Watanzania, kuwapa moyo, kuwaondoa kwa hofu. Kuna watu leo wanaanguka, wanakufa tu. Hana corona, anakufa kwa sababu hofu, ameshikwa tu na kichwa kidogo, kichwa kimeuma, anakufa na corona. Kwa hiyo kutengeneza hii hofu na kuendelea kutumia vyombo vya mabeberu kuonyesha kwamba hii sio sehemu salama ya kuishi ni hatari sana. Na nikwambie tu, ukitaka kujua kwamba corona sio ugonjwa ambao ni wa kawaida, ni karakana zinazo ni kazi zinazofanyika kwenye karakana za kibilisi za kimataifa. Ilivyoanza ugonjwa huu, walisema Marekani wakawa wanatuhumu China kwamba wametengeneza ugonjwa huu, China wakawa wanatuhumu Marekani kwamba wametengeneza ugonjwa huu. Hii peke yake ilikuwa inatosha kuonesha kwamba haya ni mambo ya kutengenezwa maabara, haya ni mambo ya kutengenezwa ili yatikise dunia. Na kama viongozi wa dini, watumishi wa Mungu pamoja na viongozi wa kisiasa, ni wakati wa kuwapa wananchi matumaini huku tukichukua tahadhari. Na mimi nikuhakikishie, sizungumzi haya tu. Mimi nimekuwa balozi mkubwa. Leo ukisema Arumeru na Arusha, ukisema nani aliyepambana na corona, nani ameonyesha moyo wa kupambana na corona, tumepita kata hadi kata, kijiwe cha pikipiki hadi kijiwe cha pikipiki, tumepita kanisa hadi kanisa. Ni jitihada kabisa za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako salama. Tumegawa vitakasa mikono, tumegawa barakoa, tumegawa majaba ya kunawia mikono, tumegawa sabuni. Hizi ndio kazi ambazo zinapaswa kufanyika, lakini kujenga hofu, pamoja na kwamba nimefanya haya yote, bado nasema hatupaswi kujenga hofu. Tusijisahaulishe sasa vyombo vya habari vya mabeberu na ajenda inayotengenezwa kiuchumi ya dunia ikawa ndio inatuongoza kama wenda wazimu. Tunacheza mziki ambao hatujautengeneza.
Moses.
Habari vya kimataifa kuonekana kwamba hali ni mbaya na tunahitaji msaada hata wa lazima. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alizungumza jambo la maana sana. Akasema hawa wenzetu kweli kama wanatupenda kipindi hiki cha corona, kama wanaona tuko kwenye shida kubwa ya kupambana na corona, hebu wasimamishe madeni yao kwanza, tuache kulipa, tuendelee kupambana na corona sisi kwa fedha zetu za ndani, kwa sababu hatuhitaji fedha nyingine ya kuendelea kukopa kwa ajili ya kupambana na corona. Corona sisi tunaiweza, tunaweza kupambana nayo. Hebu waache wasimamishe madeni yao kwa muda, tupambane na corona, baada ya hapo tutaendelea kulipa madeni yao. Lakini hakuna, Afrika inaendelea kulazimishwa kwamba hali ni mbaya, kopeni pesa, pambaneni na corona, mtalipa hizo fedha baadaye. Hii inatosha kukuonyesha kwamba hii ni hali hatari na vita, ni vita ya kiuchumi. Wenzetu sasa badala tuungane kwa pamoja, tuseme kwa kweli huu sio muda wa kukopa, na wao ndio wamekuwa wakilalamika kwamba nchi zetu zinakopa, nchi za Afrika zinakopa. Wao wamekuwa mstari wa mbele kusema hali ni mbaya, hali ni mbaya, na imefika mahali mpaka vifaa feki vya kupima corona vimeanza kuingizwa, hadi papai linaonyesha kwamba lina corona. Sababu tu idadi kubwa ya watu ionekane kwamba wana corona hapa nchini, tulazimishwe hata kukopa kwamba hawa jamani vichaa hawa wakopeshwe hata kwa lazima wapewe wasife, kitu ambacho sio sahihi.
Wapea hata kwa lazima.
Sasa hawa wenzetu wakishafikia mahali kama hapo, kweli huwezi kuacha kuona kwamba wana
Kwa hiyo kutoka kwao ni kama wanatuma message kwamba tuna hali mbaya, tusaidieni jamani.
kutoka kwao nje ya bunge wanaendelea kutuma hali mbaya kwa mabeberu kwamba hali yetu ni mbaya, watu wanakufa, bunge sio sehemu salama, hata bunge lenyewe sio sehemu salama ya kukaa. Kwa tunahitaji misaada, tunahitaji kukopeshwa, tunahitaji msaada, tuko kwenye hali mbaya. Sasa mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais. Baada ya Mwalimu Nyerere tumepata viongozi wazuri katika kipindi tofauti tofauti na nini na nini, lakini huyu kiongozi huyu amekuwa ni kiongozi wa kipekee na tumempata wakati ambao Tanzania ilimhitaji. Tanzania wakati kama huu ilimhitaji kiongozi kama Magufuli kuliko wakati mwingine wowote, kwa sababu ni kiongozi ambaye ameonyesha kuwa na misimamo, ni kiongozi ambaye ameonyesha kuipenda Afrika. Hivi Korumba kwa mfano angeamua akasema leteni hayo mamisaada na mimi nigawe nile na watoto wangu, si angeweza pia kufanya, kwa sababu sio kila kiongozi ni mwadilifu, lakini ameonyesha uadilifu, ameonyesha kuipenda nchi yake kwa moyo wake wote, ameonyesha kuitetea taifa hili, ameonyesha kwamba hayuko tayari kusujudia mataifa ya nje kwa kubadilishana na madini ya nchi yetu, kwa kubadilishana na rasilimali tulizonazo. Kama Tanzania tunahitaji kumuunga mkono. Hawa wenzetu wanahitaji kumuunga mkono Rais Magufuli. Hakuna ubaya kusema huyu rais ni rais anayepambana na ubeberu, ni rais ambaye anataka kuweka nchi yetu kiuchumi sehemu nzuri, haitawanyima kura kule kwa wananchi wao.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.